Mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi maalum cha Injili kinacholetwa kwako na Mwalimu Masabu Faraja kutoka kituo cha maombi, ushauri na neno la Mungu kilichopo Pasiansi, mtaa wa Iloganzara, barabara inayoelekea kiwanda cha Breweries jijini Mwanza. Kituo kinapatikana mita chache kutoka barabara ya lami upande wa kushoto. Utaona bango limeandikwa kituo cha huduma ya maombi, na ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 9 mchana. Kumbuka, kituo cha maombi, ushauri na neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote kutoka dini zote. Karibu.
Njoni mtuone tunavyopendeza ndani ya Yesu.
Neno la Bwana tunalotaka kujifunza katika siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema jiandae na msimu mpya katika maisha yako. Jiandae na msimu mpya katika maisha yako. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena kukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninataka tuangalie somo lenye kichwa kinachosema jiandae na msimu mpya katika maisha yako. Mwanadamu yeyote duniani huwa anapita katika vipindi mbalimbali vya kimaisha. Mwanadamu yeyote duniani huwa anapitia hatua mbalimbali katika maisha yake. Mtu anapozaliwa anakuwa ni mtoto mchanga, hawezi kuongea, anakwenda, hawezi kukaa, anaanza kukaa, baada ya kukaa anaanza kutambaa, baada ya kutambaa anaanza kutembea, baada ya kutembea anaanza kukimbia. Anatoka kwenye hali ya kuwa mtoto mdogo, anakuwa kijana, anakuwa mtu mzima, alafu anakuwa mzee. Hivyo vyote ni vipindi mbalimbali vya maisha katika maisha ya mtu. Unaweza ukayaangalia maisha yako katika hatua mbalimbali ambazo umepita, maisha ambayo unaishi, umepita katika hatua mbalimbali, umepita katika mambo mbalimbali. Hiyo ni misimu mbalimbali katika maisha ya mtu. Hiyo ni misimu ambayo inatokea katika maisha ya mtu. Jambo ambalo nataka tuliangalie katika siku ya leo ni kwamba katika kila msimu wa maisha ambao mtu anapitia, huo msimu wa maisha huo unahitaji maandalizi. Haijalishi ni msimu mzuri au ni msimu mbaya, msimu wowote wa maisha unaouendea, msimu wowote wa maisha unaoishi leo unahitaji maandalizi kabla ya kuingia kwenye huo msimu. Lengo la somo hili ni kuhakikisha ya kwamba unapata maarifa ambayo yatakusaidia kuweza kufanya maandalizi katika misimu mbalimbali ya maisha iliyoko mbele yako. Inawezekana unaweza usijue ya kwamba kuna msimu unakuja, lakini siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba kuna msimu unakuja katika maisha yako. Inawezekana huo msimu ni mzuri au huo msimu ni mbaya. Mimi ninachotaka kutilia mkazo ni kitu hiki, ya kwamba huo msimu wowote unaoendea katika maisha unahitaji maandalizi yako wewe ili uweze kufanya vizuri katika msimu huo. Utaniuliza kwa nini inahitaji maandalizi hata kama ni msimu mzuri? Maana yake ni kwamba unaweza leo ukawa unaishi kwenye hali duni, unaweza ukawa leo unaishi kwenye hali ya mahangaiko, hujui ni namna gani unaweza kutoka. Ninapokuja kukwambia ya kwamba Katika mahangaiko hayo kuna msimu mpya wa mafanikio, kuna msimu mpya wa furaha. Wewe unaniuliza inakuwaje ujiandae kwa ajili ya mafanikio? Kumbuka ninachotaka kukuambia, ninachotaka kukisisitiza jioni leo ni kwamba hata kama ni msimu mzuri wa maisha, lazima ujiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 32, kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 32, Biblia inatuambia, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Unaweza leo ukawa unaishi kwenye hali ya mateso, unaweza leo ukawa upo kwenye hali ya dhiki, unajiandaa kuingia katika msimu wa furaha, unajiandaa kuingia katika msimu wa baraka. Nataka nikuambie, maandalizi yako unayoyafanya leo ili kuingia kwenye huo msimu mpya yatakusaidia kufanya vizuri kwenye hicho kipindi kingine ambacho unakiendea. Haijalishi ndugu yangu, Biblia inatuambia wajinga na wapumbavu wakifanikiwa wanaangamia. Kwa nini wanaangamia? Ni kwa sababu hawajajiandaa na kipindi cha mafanikio wanachokutana nacho. Ndiyo maana utakuta katika jamii nyingi siku za leo watu wengi wanakuwa ni watu wanyenyekevu, watu wengi wanakuwa ni watu waadilifu wanapopita katika wakati mgumu katika maisha yao, lakini wanapofanikiwa, lakini wanapoona ya kwamba kila wanachokifanya kinakwenda vizuri, wengi wanaota kiburi. Utakuta baba ana familia nyumbani, ana mke mzuri nyumbani kwake. Wakati wa shida alikuwa ametulia naye vizuri. Anapofanikiwa vizuri, mambo yake kifedha yanapoanza kumwendea vizuri, anakuwa ni mtu ambaye anatamani kuongeza na mke wa pili, au anataka kuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Kwa nini? Ni kwa sababu amefanikiwa. Ndio maana jioni ya leo nataka nikwambie, hata kama huo msimu unaokuja mbele yako ni msimu mzuri wa mafanikio, ni msimu mzuri wa kufanikiwa, bado unatakiwa ujiandae ili utakapoingia kwenye huo msimu usipate kuharibikiwa. Biblia inatuambia kufanikiwa kwa wapumbavu huwa kunawaangamiza. Unaweza ukafanikiwa leo na hayo mafanikio yakawa ni chanzo cha wewe kuangamia. Unaweza ukawa tajiri leo na huo utajiri wako kikawa ni chanzo cha wewe kupotea na kukosana na Mungu. Unaweza ukawa unafanya kazi vizuri, ukapandishwa cheo na ukajikuta katika cheo ulichopanda, ukajikuta unamkosea Mungu, ukajikuta huna muda na mambo ya Mungu, ukawa ni mtu ambaye uko bize na ratiba zako za kazi, uko bize na ratiba za marafiki zako, uko bize na ratiba za watu mbalimbali, huna mpango tena na kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie, katika kila jambo unalolifanya ni lazima, unapojua ya kwamba kuna msimu mpya unaokuja, lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya ni kwamba msimu mpya unaokuja wengi wetu huwa hatujui. Watu wengi huwa hawajui kwamba kuna msimu mpya, lakini Mungu huwaga ni mwaminifu sana, kwa sababu yeye anatupenda, huwa anatengeneza mazingira ya sisi kujua msimu mpya unaokuja mbele yetu. Kwa kuwa Mungu anakupenda, huwa anatengeneza utaratibu wa kukujulisha msimu unaokuja mbele yako. Lakini kwa sababu huelewi, kwa sababu ya kupuuzia, kwa sababu ya mambo mbalimbali unayokutana nayo, unaweza usijue namna ambavyo Mungu anakujulisha kuhusu msimu wa maisha unaokuja mbele yako. Nataka nikwambie kwa nini Mungu anakujulisha. Mungu anapokujulisha kwa habari ya msimu mpya unaokuja mbele yako, anayo makusudi mengi, lakini leo nataka uangalie makusudi mawili. Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka ulifanye huo msimu mpya unaokuja mbele yako, kama ni msimu mbaya, ubatilishe huo msimu usiwepo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa ukabatilisha msimu mbaya unaokuja mbele yako Ukaubatilisha ukawa msimu mzuri. Inawezekana mbele yako kuna msimu wa magonjwa. Inawezekana mbele yako msimu unaokuja utakufanya ufukuzwe kazi. Inawezekana mbele yako msimu unaokuja unaweza ukakufanya uachane na mume wako au mke wako. Inawezekana msimu unaokuja mbele yako ni msimu wa watoto wako kuugua ugua. Inawezekana msimu unaokuja mbele yako ni msimu wa biashara zako kuharibiwa na kuto kufanikiwa. Bwana anapokujulisha kwa habari ya msimu unaokuja mbele yako, anataka ufanye maandalizi. Kama ni msimu ambao unakuletea mabaya, jambo mojawapo analolitaka kwako Bwana, anataka ubatilishe huo msimu kwa njia ya maombi. Anataka ubatilishe kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba kuna jambo baya litakalo kupata baadaye, jambo unalotakiwa usikae ukasubiria hilo jambo likupate ndipo uanze kuomba. Kama kuna jambo unajua linakuja mbele yako sio zuri, jioni ya leo ni siku njema tena. Mungu anakutaka ulibatilishe jambo hilo kwa njia ya maombi yako. Mungu anakutaka usogee tena mbele zake, uende ukamwambie Bwana akuepushie hilo jambo baya linalokuja mbele yako. Katika kitabu cha Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari ule wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Haleluya! Huyu alikuwa mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alipokuwa katika hali ya kufa, Mungu akampelekea taarifa. Alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa ameugua kwa muda mrefu, na Biblia inatuambia ya kwamba ule ugonjwa hakuna namna ambayo Hezekia angeweza kupona. Bwana akatuma ujumbe kwa Hezekia kumweleza msimu mpya unaofuata baada yake. Ulikuwa ni msimu ambao ndani yake ulikuwa una kifo. Kwa hiyo Bwana akampelekea taarifa. Hezekia alipoambiwa kwamba atakufa, hakuanza kuandika wosia, alijigeuza ukutani, akamwomba Bwana, akasema, Bwana kumbuka. Tunaona alipomkumbusha Bwana, Bwana naye akaangalia, akageuza kifo kilichokuwa kinatakiwa kije kwa Hezekia kikageuka, akamwongezea miaka 15 ya kuishi. Bwana anapokuonyesha kwa habari ya msimu mpya katika maisha yako, anataka usimame, anataka ubatilishe mabaya yaliyokusudiwa katika maisha yako, anataka ubatilishe kila jambo baya ambalo unaona linakuja katika maisha yako. Kwa hiyo unapopokea taarifa za mambo mabaya katika maisha yako, usibweteke ukayasubiria yatokee. Hebu nenda kwanza kwa Bwana. Katika Biblia tunaona kabisa una ruhusa ya kukata rufaa kwa Mungu, una ruhusa kumwendea Mungu ukasema, Mungu, jambo hili hapana, nisingependa litokee katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna mabaya ambayo yamekusudiwa yaje kwenye maisha yako, kwa sababu ni msimu wa mabaya umekaribia kufika. Siku ya leo unaweza ukamwambia Bwana, hapana, sitaki mabaya hayo yaje kwangu.
Wala sitaki yaje kwenye maisha yangu. Lakini kama ukiyasubiria yatokee, yatatokea, na kuna uwezekano mkubwa maisha yako yakaharibika kuliko unavyofikiria. Jioni ya leo ninakusudia ya kwamba katika kila jambo baya unaloliona linakuja mbele yako, wewe utakuwa unaomba Bwana kwa ajili ya kubatilisha hayo mambo mabaya katika maisha yako ili yasitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunaliona tena linalosababisha Mungu akujulishe msimu mpya unaokuja kwenye maisha yako, Bwana anataka ufanye maandalizi. Jambo la pili ni ili kwamba ufanye maandalizi. Ndio maana Mungu anakujulisha ya kwamba mbele yako kuna jambo hili, ya kwamba mbele yako kuna kuharibikiwa. Kwa hiyo Bwana anachokitaka, anataka uweze kufanya maandalizi. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41 katika mstari wa 33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunamuona ni Yusufu alipopelekwa kwa Farao. Farao aliota ndoto iliyokuwa inaonyesha, inamaanisha ya kwamba kulikuwa kuna miaka saba ya shibe iliyokuwa inakuja, halafu kuna miaka saba mingine ya njaa iliyokuwa inakuja katika nchi ya Misri. Kitu ambacho Mungu alikikusudia kwa Farao, hakutaka Farao abatilishe, lakini Bwana alitaka Farao afanye maandalizi kwa ajili ya kipindi cha miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Utaniuliza maandalizi gani? Tunamuona Yusufu anamwambia Farao ya kwamba Farao na ajitafutie mtu atakayemuweka juu ya nchi yote ya Misri ili akusanye chakula kipindi cha miaka saba ya shibe. Maana yake katika vipindi viwili vilivyokuwepo mbele ya nchi ya Misri, Farao akiwa mfalme, mbele ya nchi ya Misri kulikuwa kuna misimu miwili iliyokuwa inakuja. Msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu wa shibe, yani msimu wenye chakula tele katika nchi ya Misri. Msimu wa pili ulikuwa ni msimu wa njaa. Sasa pamoja na kwamba msimu wa shibe ulikuwa ni msimu wa furaha ile miaka saba, lakini Bwana alitaka Farao afanye maandalizi. Alitaka afanye maandalizi kabla hajaingia miaka saba ya shibe. Farao alitakiwa atafute mtu. Farao alitakiwa aweke msimamizi ambaye angekuwa yuko tayari kukusanya chakula wakati wa kipindi cha miaka saba ya chakula. Hii inatupa fundisho gani? Hii inatupa kujua hivi, hata kama unajiandaa kuingia kwenye msimu mzuri, hata kama unaona mbele yako kuna msimu mzuri wa mafanikio, bado huo msimu mzuri na wenyewe unataka maandalizi, ujiandae, ndipo utakapoweza kufanikiwa katika huo msimu mzuri. Mungu angeweza tu kumwacha Farao akamwambia basi msimu wa miaka saba inakuja usipate shida. Na Farao naye angeamua kufanya tu kiujuaji ujuaji, akasema haina shida, nitakula na kushiba, ngoja nisubirie hiyo miaka saba ya njaa. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna miaka ya kushiba mbele yake, Farao aliamua kuweka msimamizi katika nchi ya Misri ili akusanye chakula wakati wa kipindi cha miaka saba ya chakula. Maandalizi mengine yaliyofanyika ilikuwa ni kukusanya chakula. Sasa ukusanyaji wa chakula yalikuwa ni maandalizi yaliyofanyika ili kukabiliana na kipindi cha miaka saba iliyokuwa inafuata ya njaa. Ndio maana mwanzoni nikakwambia haijalishi unaingia kwenye msimu wa mafanikio au unaingia kwenye msimu mbaya, msimu wowote kwenye maisha yako lazima ufanye maandalizi, ndipo utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu iliyomfanya Mungu amjulishe Farao na sababu inayomfanya Mungu akujulishe wewe juu ya msimu unaokuja ni ili kwamba uweze kufanya maandalizi ya kuingia kwenye huo msimu, kwa sababu ukiingia bila maandalizi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuharibikiwa katika huo msimu unaokuja mbele yako. Unaweza ukawa unaishi, lakini mbele yako unaona kuna msimu wa mafanikio, lakini mbele yako unaona kuna msimu wa kuinuliwa sana. Unapoona unafahamu jambo hilo, maana yake Mungu anataka utengeneze mazingira ya kujiandaa Ili unapoingia kwenye msimu wa mafanikio usibweteke. Wengi wetu tunapofanikiwa tunamshukuru Mungu, tunasema Baba asante kwa kutuinua. Tunamshukuru Mungu, tunasema Baba asante kwa kutukumbuka, lakini tunashindwa kukumbuka ya kwamba ndani ya huo msimu Bwana anataka ufanye maandalizi hata kama unafanikiwa. Biblia inasema Mungu ameumba kila jambo kwa wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kama leo unaona ya kwamba una mafanikio, kama unaona kila jambo unalolifanya linafanikiwa, ujue ya kwamba kuna siku utakuja, kuna wakati unakuja, kila jambo utakalolifanya, kila jambo utakaloweka mkono wako kulitenda litakuwa halifanikiwi. Kwa hiyo ile unapoona ya kwamba unafanikiwa, usije ukajisahau ukadhani ya kwamba mambo yatakwenda kunyoka hivyo hivyo. Kumbuka ya kwamba kila jambo lina majira yake. Lazima ujue kusudi ya wewe kufanikiwa kwenye hicho unachofanikiwa leo ni nini, kwa sababu kwenye kila majira kuna makusudi yake. Ndivyo Biblia inavyotuambia kwamba kwenye kila majira, yawe majira ya kufanikiwa kuna kusudi lake, yawe majira ya kuishiwa kuna kusudi lake, yawe ni majira ya jua kali kuna kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila msimu kwenye maisha ya mtu, kila msimu kwenye maisha ya mtu una makusudi yake. Usipojua kusudi la huo msimu unaoendea, wakati mwingine itakuwa ni vigumu kwa wewe kujiandaa ili uweze kufanikiwa katika kipindi kinachofuata baada ya hicho kipindi ambacho wewe unakiona ni kipindi kizuri. Wakati wa furaha ya ndoa yako unaweza ukajisahau. Badala ya kuendelea kumwomba Mungu, wewe unadhani ya kwamba hiyo furaha itadumu. Sio lengo langu ya kwamba ukose furaha kwenye ndoa yako, lakini Biblia inasema maadamu nchi idumupo, maadamu dunia idumupo, kuna wakati wa ari, kuna wakati wa kaskazi, kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Inawezekana ndoa yako leo ina amani, ndoa yako leo ina furaha, lakini angalia, usije ukajisahau. Siku ya leo Bwana nataka utengeneze mazingira mazuri ya kuweza kujiandaa katika maombi, ili ya kwamba msimu mbaya wa ndoa utakapokuja kwenye maisha yako, utakapokuja kwenye hiyo ndoa yako, utakapokuja kwenye kazi zako, usikukute bila maandalizi. Lazima ujiandae katika kila msimu ambao unaupitia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tunakuita, neema yako iachilie, nguvu yako iachilie, wavushe watu walioko kwenye vipindi vibaya. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hilo lango la muda lililokamata maisha ya mtu huyu, lililokamata maisha ya kijana huyu, lililokamata maisha ya mama huyu. Haijalishi muda huu ulikuwa ni muda wa yeye kuteseka, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ili ya kwamba kuanzia leo asihangaike tena, ili ya kwamba kuanzia leo asiteseke tena, ili ya kwamba kuanzia leo maisha yake yasivurugike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale maisha ya kuombaomba, yale maisha ya kubahatisha, ninayanyamazisha leo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uweza wako Bwana, nguvu zako Bwana, neema yako Bwana, kwa uwezo na kwa nguvu, watoe watu wako waliohangaika muda mrefu, Bwana Yesu Kristo, ukapate kuwatoa mahali popote wanaposikia sauti. Nguvu yako iwashukie, iwaponye, iwainue, iwafungue, iwakomboke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo minyororo ya kuzimu ninaikatakata, ninaivunjavunja hizo kamba Za mapepo, hizo kamba za majini, hizo kamba za magonjwa, nazivunja, naziapisha, nazibomoa, naziharibu, nazikatakata kwa jina la Yesu. Wapate kufanikiwa, wapate kufanikiwa, wapate kufanikiwa, wapate kufanikiwa. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja anayefanikiwa kwa jina la Yesu, roho ya kujisahau, roho ya kukusahau, roho ya kukutenda dhambi isiwemo ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanapofanikiwa wakukumbuke wewe Bwana Mungu wa majeshi, wakumbuke ya kwamba wewe ndiye uliyewatoa, wewe ndiye uliyewafanikisha, wewe ndiye uliyewainua, wewe ndiye uliyewaonekania. Wasikusahau ndani yao, jeuri isiwemo, kiburi kisiwemo, dharau isiwepo, wasije wakakusahau, bali wakukumbuke wewe Bwana siku zote za maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umesikiliza kipindi hiki na mahubiri haya, lakini haujaokoka. Nataka nikutangazie leo, saa ya wokovu ni sasa. Usisubirie kesho wala usisubirie mwakani. Leo ndiyo siku ya wewe kuokoka. Kuokoka siyo dini mpya. Kuokoka ni mfumo wa maisha. Kuokoka ni mfumo wa maisha unaofuata utawala na uongozi wa kimungu katika Yesu Kristo. Kuokoka siyo dini. Kuokoka siyo dini. Kuokoka ni mfumo wa maisha ambayo mtu anaishi kwa kumpendeza Bwana. Kwa hiyo kama uko tayari kuokoka, tamka sala hii pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa siku ya leo. Ninakushukuru kwa kunipenda. Siku ya leo ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zote nilizozitenda, nyingine nazikumbuka, nyingine nimezisahau. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninafungua moyo wangu na kukupokea wewe Yesu, ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunipokea, katika jina la Yesu, amen. Inawezekana na wewe ulikuwa umeokoka ukaacha wokovu ukarudi nyuma, na wewe tunakwenda kukuombea tunapoomba sala ya kuwakabidhi hawa waliokata shauri, walioamua kuokoka na kwenda kwa Bwana. Na wewe ifanye sala hii kuwa ya kwako, ili ya kwamba Bwana apate kukurejesha kwa upya katika ufalme wake. Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyo ambaye amesikia neno lako, lakini akaamua kuchukua hatua ya kuokoka. Ninamwinua mbele zako, ninaomba umsamehe, ninaomba umtakase dhambi zote katika maisha yake, samehe makosa yote aliyoyatenda. Ninakusihi ukapate kumtakasa, ninakusihi ukapate kumrehemu, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo ukapate kutakasa na dhambi zake zisikumbukwe tena mbele zako, bali zikafutwe kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye umekata shauri leo, tunaomba uwasiliane na sisi, utupigie simu au unaweza ukatutumia tu ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba zifuatazo: 0767 77 76 17, 0767 77 76 17. Na wewe ambaye unahitaji maombi na maombezi, au unataka ushauri, au unataka kujua namna ya kufika hapa tulipo, unaweza ukawasiliana na sisi, tutakupatia maelekezo namna ya kufika, tutakushauri, tutakuombea mahali popote ulipo, tutaomba kwa ajili yako hata kama uko mbali na mji wa Mwanza, tutaomba kwa ajili yako. Na wewe pia unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za simu zifuatazo: 0767 77 76 17. Mahali popote ulipo, ninakutakia baraka za Bwana. Bwana azidi kukukumbuka, Bwana azidi kukuinua, Bwana azidi kukutetea. Kila jambo unalolifanya Bwana azidi kulibariki. Kila jambo unalolifanya Bwana azidi kuliinua na kuliongeza na kulifanikisha siku kwa siku. Endelea kukaa na Yesu, usimwache Yesu, bali uendelee kudumu katika Bwana siku zote za maisha yako, na Mungu akubariki sana.
Mpendwa msikilizaji, kipindi hiki kimeletwa kwenu na Mwalimu Masabu Faraja kutoka kituo cha maombi, ushauri na neno la Mungu kilichopo Pasiansi, mtaa wa Iloganzara, barabara ya kuelekea kiwanda cha Breweries jijini Mwanza. Kituo kinapatikana mita chache kutoka barabara ya lami upande wa kushoto. Utaona bango limeandikwa kituo cha huduma ya maombi. Tunatoa huduma ya ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja kila Jumamosi kuanzia saa 9 mchana, na ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 9 mchana hadi saa 12 jioni. Kumbuka, kituo cha maombi, ushauri na neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote kutoka dini zote. Wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0767 77 76 17. Usikose kufuatilia tena mafundisho yetu wiki ijayo hapa hapa Passion FM.
Tulio ndani ya Yesu tunang'ara.
Waisraeli walisahau kuwa Mungu kawakomboa utumwani. Tena wote walisahau mangapi aliwashindia. Waisraeli walisahau kuwa Mungu kawakomboa utumwani. Tena wote walisahau mangapi aliwashindia. Jangwani walipatwa na njaa, wakalia sana, Mungu akawapa chakula. Jangwani walipatwa na kiu, wakalia sana, Mungu akawapa maji. Jangwani walipatwa na njaa, wakalia sana, Mungu akawapa chakula. Jangwani walipatwa na kiu, wakalia sana, Mungu akawapa maji. Yote hayo walisahau.
Yako wala kanisa hutaki tena, ukiwa bize na biashara zako, wala kanisa hutaki tena. Mungu ataharibu mipango yako yote.